Kuhusu swala la mafunzo, kuna swala la kusoma, kuandika, kuhesabu na kuchora. Lakini hamkusahau swala la kuimba, kucheza, ubunifu na uibuaji wa vipaji mbalimbali. Tumeona vipaji mbalimbali hapa. Kuna watoto walikuwa wanacheza mpaka mimi nafurahi, nasema hata mimi kucheza kama ule siwezi. Kwa hiyo kipaji kingine cha mziki kimeibuka. Hongereni sana. Lakini katika michezo mimi niseme nilikuwa muoga sana, ndio maana hata nilipoulizwa utatoa shilingi ngapi tukate huu mti, nikawa najiuliza huu mti anaenda kuvunja kisogo au anavunja paja? Ikabidi nitulie. Kwa watoto wetu hawa wadogo tuangalie michezo isiyo hatarishi. Najua ipo, kuna ngoma zetu za asili ili kukuza mila na desturi safi, lakini pia michezo kama hii, watoto hapo wamesema don't try at home, lakini mbona unajaribia hapa shule? Anaweza akajaribu shule hapa hapa, kesho tukapata madhara. Michezo ya hatari kama ile kwa watoto wadogo, mimi nilikuwa naona tusiiruhusu kwa sasa hivi. Lakini pia tuendelee kutoa lugha rahisi juu ya elimu ya kujikinga na uviko pamoja na ukimwi. Unajua mtu mwingine akiambiwa mwambie mtu atoe elimu kuhusiana na masuala ya ukimwi au uviko, anaanza kusema huyu mtoto ana sare, huyu mtoto nini ataweza nini? Hapana. Kuna lugha rahisi za kuwafundisha wale watoto. Unampa wembe anakwambia mimi nimekatazwa. Wembe huu unaambukiza ukimwi, siutaki. Nipe wangu. Mtoto unamvalisha heleni, anakwambia usinivalishe heleni. Heleni za mtu ukivaa unaambukizwa ukimwi. Kwa hiyo masomo kama yale, maneno kama yale yanamfanya mtoto awe na tahadhari kwa magonjwa mengine ya kuambukiza. Kama vile ambavyo tunaendelea kuwapa elimu kuhusiana na kunawa mikono mara kwa mara, kuwekeana umbali kwenye swala zima la uviko. Kwa hiyo naomba hili pia liendelee.